Me dada. As my dreadlocks are. No be that one you want. Which one you want?
Be like say they want they play again.
E bana, ipo hivi kwamba Burna Boy baada ya kurelease ngoma yake inaitwa Bundle by Bundle, basi aliweza kuifanyia performance katika stage huko Nigeria. Mpaka kwa hivi sasa ni moja kati ya msanii ambaye huko nchini Nigeria alifanya performance usiku wa jana, na hapo Burna Boy aliwekeza basi muda wake mwingi sana kutengeneza ngoma hiyo ili kuweza basi kwa impress au wa Nigeria. Wa Nigeria wengi walikuwa wanataka kusikia ngoma hiyo, na ndio maana ulivyosikia katika moja kati ya vipande, cha kwanza kabisa nilichokuwekea hapo, walikuwa wanahitaji ngoma mpya ambayo Burna Boy atakuwa anai perform kwa sababu alikuwa anapiga ngoma tofauti tofauti. Sasa akaambia, je, mnataka ipi? Wakatarget Bundle by Bundle, na hapo ndipo Burna Boy alipoamua basi kuwashushia paketi nzima ya Bundle by Bundle ambayo alikuwa amerelease siku moja kabla. Na hapa ndipo basi Burna Boy anapotuzidi watu wengi, kwa sababu mara nyingi huwa anapoachia album basi albamu ile ile aliyoachia ndio inaenda kuiperform katika stage, na hapa ndio mafanikio yake makubwa basi yanapozidi kuonekana katika soko la mziki wa Nigeria. Mimi naweza nikasema kwamba kwa hivi sasa Burna Boy ndio mmoja kati ya msanii ambaye anaiwakilisha Afrika vema. Aliamua kuibeba Afrika mabegani kwake ili kuwekeza basi muda wake mwingi sana kwenda kuwatumbuizia wazungu na kupata pesa nyingi ili kurudisha Afrika, na sasa hivi yupo nyumbani, na hapa unapomuona basi yupo Nigeria. Nigeria huko amewekeza muda mwingi sana katika soko la mpira, amewekeza fedha zake nyingi sana katika soko la mziki na mafanikio anazidi kuyaona. Mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.